Ndugu wafiwa, Mheshimiwa Waziri, wazee wangu, walimu wangu, waombolezaji, ninayo furaha kushiriki kwenye tukio hili muhimu la kumuaga, mimi nasema nguli wa habari Tanzania, kupitia kwa waliofanya kazi na marehemu Dr. Shoo, sisi tumenufaika. Tumenufaika sana na tunapenda kumshukuru sana kwa mchango wake, kwa taaluma ya uandishi wa habari aliyoipanda, weledi na kutukumbusha mara kwa mara umuhimu wa kufanya kazi ya uandishi wa habari kwa misingi inayoongoza taaluma hii. Nilipoteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, Dr. Shoo alikuwa mtu wa kwanza kuniita na kuniweka chini, na alikuwa na kikao cha dakika 2 tu. Aliniambia, mdogo wangu, umepata nafasi, usituangushe, kafanye kazi vizuri na sisi tupo tayari kukusaidia. Nilifanya kazi nikijiamini kwa sababu nilijua nikikwama pako mahali pa kwenda. Niwape pole tena wafiwa, tumeumia wote, najua mmeumia zaidi, lakini tumeumia wote kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji Dr. Shoo, na tumuombee apumzike mahali pema. Asante sana.